So I was managing my team. You know that. I told you that before, that I have 22 players. I was managing the team as well because we still have a game on Sunday and we have this Al Ahly game. So to give also a little bit the same playing time to each player. That's what I make the same change 2 days ago. Huh? Same with Okwi, Kagere. It's impossible. It's impossible to play three games in a row in 6 days with the same players. It's not only impossible, it's forbidden by the FIFA. You cannot. You cannot play two games within 48 hours. Forbidden. But we did it, and I tried to manage the team to have all my players fit. We did it in Mapinduzi. Erasto Nyoni injured. We did it here. Mzamiru injured as well.
Does it mean that you are just testing your squads because
Toa fursa hii kushukuru Mungu kwa ushindi wa leo. Haikutokea rahisi, imekuwa ni hard work kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. Mbeleni ama awali nilikuwa nimwambieni kwamba Simba ni timu ambayo inajua kufanya possession, inakaa na mpira vizuri. Tulijipanga kwamba tusiwaruhusu wakacheza, na katika taktiki yetu naona iliingiana na mwisho tukapata ushindi. Kwanza kabisa nasema kwamba nilitaka kukutana na Simba au Yanga kwa sababu vijana wangu nilitaka wa experience atmosphere ya unapocheza na Simba ama Yanga. Kwanza malengo ilikuwa nifike pale nicheze nao. But naweza sema kwamba kwa mchezo wa leo kwa kweli tulipopanga kwamba tuweze kumiliki katika safu ya ushambuliaji kwamba singeenda kwenda na kudefend mechi. Simba huwezi kudefend. Unapocheza na timu kubwa kama Simba lazima uattack kwa juu, na tulitumia mbinu hizo kwamba wasicheze pale, wasianza kwenye mabeki, wasipange mpira wakakuja mbele. Tukafanya vile, tukapress na tukapata ushindi wa leo.